Amen. Na imani kwamba tuliokuja hapa leo tumekuja kubadilishwa, si ndivyo? Tumekuja hapa kumaliza shida zetu, si ndivyo? Tumekuja hapa kutatuliwa yale ambayo yanatusibu, yale ambayo yanatusumbua, si ndivyo? Kwa maana yake hapa tunahitaji kujiachilia ili Mungu afanye kazi ndani yetu, si ndivyo? Kwa hiyo tuliyeko hapa, haupo hapa ili tukuone leo, upo hapa ili Mungu akuone, si ndivyo? Kama umekuja hapa una mambo yako, kichwa chako kimevuta bangi, iambie bangi ichomoke, jiachilie machoni pa Mungu ili Mungu akukarabati, ili Mungu akupe. Uko hapa, unajua kuna vitu vingine, ibada sio ishu ya mazoea. Ibada inahitaji mtu ambaye yuko tayari kuhudumiwa na kushughulikiwa na Mungu. Haleluya. Ibada sio hivi ambavyo umekaa hapa tu umekaa. Mwingine anawaza huyu kanikosea, huyu simpendi, huyu si amenisema vibaya. Hiyo sio ibada. Huo ni uchawi uko unaofanya sasa. Ile ibada inatakiwa uwe tayari, uwe na moyo ambao uko free ili Mungu afanye kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hizo ni sifa za mtu ambaye anataka kutimiza ndoto zake kupitia Mungu, kutimiza maono yake kupitia Mungu. Sio hivyo ambavyo upo. Sio hivyo. Haleluya. Siku moja nilikuwa nina hasira. Nilisikia hasira kukasirika. Mpaka kuomba nikaa nashindwa. Nikaenda kwa nikasema nitaomba baadaye. Amen. Nilivyokwenda, nimekaa tu kitandani, joto likawa kubwa sana, sio la kawaida. Joto likawa jingi mno. Ikabidi sasa nitoke niingie bafuni. Nikasema jimwagie maji kidogo, joto itapungua. Nikarudi. Nikarudi kulala. Nirudi kulala, lakini nasikia kifua changu kama kinataka kupasuka. Nina hasira kali sana, hasira. Na aliyenikosea natamani umkunje, lakini nashinda hata kumkunja. Nikasema nifanye nini? Sauti ikaniambia ushakufa tayari. Hey! Nikasema nishakufa tena kivipi? Ushakufa hapo ulipo. Kitakachokuja wanakutafuna. Maana umefungua mlango ili adui akushughulikie. Haleluya. Nikatoka pale nikarudi, joto kali sana, kali sana, kali mno. Kile chumba ulikuwa ukilala, ukiamka asubuhi kitanda chako na wewe na godoro na mashuka mnafanana, maana wote mmeroa. Sauti ikaniambia umekufa, umekufa tayari. Nikaingia kuomba, siwezi kuomba hasira. Sauti ikaniambia uwezo ukaomba na uwezo ukafanya chochote. Anza kusamehe. Pale pale nikaanza kusamehe, napiga kifua pa pa pa. Nilikuwa na hasira kali sana. Piga kifua, piga kifua, nasamehe. Sauti ikaniambia mwite mara saba huyo mtu aliyekosea. Mwite mara saba, ambaye nakusamehe. Nakusamehe. Namuita Baraka, nakusamehe. Lakini nasikia kabisa kama hichi kinywa kinatetemeka kusema Baraka. Ai. Nasikia jina lini kama jina kama tusi la nguoni lile jina. Jina liko kulitamka naona kama nampa kama cheo kumtamka. Baraka amenikosea. Mara ya pili Baraka nalia. Mara ya tatu nalia. Mara ya saba niliinuka ngumi nikapiga ukuta. Ona hasira hiyo. Maana ulikuwa umekufa. Piga ukuta, Baraka nimekusamehe. Na ukuta. Nikavimba mikono hapa. Sasa naye mjinga. Ni Baraka mimi. Baraka yuko bisa na anapeta tu anaenda. Hajapiga ngumi ukuta, mimi nishapiga. Yeye yuko bisa na maisha yake. Amen. Na nikagundua kwamba kuna muda mwingine vitu vinakuja kukufundisha, lakini inabidi uhakikishe shule inakamilika. Unaondoka hapo kwenye shule hiyo, unaiacha hiyo shule, maana yake inabidi ifike mwisho ili utoboe ufike sehemu nyingine. Haleluya. Ndivyo tunatimiza ndoto. Ndivyo Mungu anatupa watu. Mungu hatakupa watu kama una kisirani. Mpaka kisirani kiishe ndipo akupe watu. Mungu hawezi kukupa watu kama una mdomo mdomo. Mpaka mdomo mdomo uishe ndipo akupe watu.
Kuna watu utawapata kwenye maisha yako mpaka uache tabia ulionayo. Uko na mimi? Yaani never, kuna watu utawahi kuwapata unaowatamani waje. Kuna mume utompata, kuna mke utompata mpaka ubadilike hivyo ulivyo. Leo kabisa mimi tumelelewa hivi. Naona jamaa mfanye Mkristo aliye hai. Tumelelewa hivi. Kivipi? Si ujambazi sugu amekupa wazazi wako. Eti sisi yani eti mimi eti nimpigie magoti mwanaume. Sha. Waliompigia ni wajinga. Ah! Hey, kwambia. Hey, mimi eti nipige magoti mwanaume kama nani? Yaani yeye nani? Jioe sasa. Jioe. Kama unafikiri kuoa ni rahisi, sipige, usitaki kupiga magoti. Jioe, jipelekee mahali na posa juu yake, jivalishe shera na suruali. Alafu jipeleke kwa kuhani, mwambie hii pete ya kwangu na mke wangu huyu hapa namvalisha. Jioe. Alafu mwambie sikupigie magoti mke wangu. Pale pale tutakwambia sasa wewe kweli umeweza. Maana utakuwa umeleta jambo jipya kwenye ulimwengu wa dunia. Jifunze. Weka mabadiliko ndani yako. Ndivyo tunakwenda. Haleluya. Twende kwenye Biblia sasa. Kumbukumbu la Torati 11:25. Kumbukumbu la Torati 11:25. Tumuone sasa huyu mtu ambaye anahitaji kuwa na ndoto iliyo kamilifu na kutimiza maono. Anafanya fanyaje? Anataka aendeje? Ni mtu aina gani ili afike anapokwenda? Twende. Nasoma. Apata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu, Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Haleluya. Tunapokuja kwa mtu ambaye anataka kuwa hodari, awe shujaa, awe na juhudi, huyu mtu anatakiwa ahakikishe utiisho wa Mungu uko ndani yake. Sema utiisho wa Mungu. Sema utiisho wa Mungu. Sema tena. Utiisho manake una roho ya kuogofya, una roho ambayo ukifika sehemu kila moja inabidi akul, inabidi atulie, akupe nafasi. Haleluya. Unaelewa vizuri? Yaani kwamba kama hujasema utasema oh, kafika. Unatulia. Maana una nafasi ya kuteka nyara vitu vyovyote ambavyo utakutana navyo. Aliposema mtakanyaga na kumiliki kwa nyayo zenu, kama nilivyomwambia mtumishi wangu Musa. Sio rahisi kukanyaga na kumiliki pasipokuwa na utisho ndani yako. Haleluya. Kwa kama una maono ya kufanya kitu kikubwa, kama una ndoto ya kuwa mtu mkubwa, utisho ukae ndani yako. Maanake Mungu mwenyewe aishi ndani yako, atembee ndani yako, azungumze ndani yako, aonekane yeye, usionekane wewe. Hapo ndipo utaweza kutimiza safari yako ya kusonga mbele. Haleluya. Nishapaka story kwamba niliwaambia hapa kwamba nilipogundua kwamba nahitaji kutumika kwa Mungu, lakini muda nilionao ni mdogo, natakiwa kurudi nyumbani haraka sana, lakini muda ambao natoka ndo kama ikwaya ndo imeanza kuimba. Nikasema hapana, leo Mungu kitaeleweka. Kitafanya kitaeleweka. Na nilipokwenda kweli kilieleweka. Wakamuona Mungu, hawakuniona mimi. Kwa sentensi zikabadilika, badala ya kunisema nikapewa karibu. Haleluya. Haleluya. Tunabadilisha mambo tukiwa ni watu wa Mungu, tunabadilisha mambo. Na ndio maana mtu wa Mungu akiamua kufanya jambo kama ana Mungu, mpe muda fupi sana linatimizwa. Haleluya. Yes. Utisho ukiwaka ndani yako, ni Mungu amewaka. Ni Mungu amefanya nini? Amewaka. Kama kila nikikuona ukiingiaga pale, hata uso wako unabadilika. That is utisho. Ukiingiaga pale kuna sauti unakuaga nayo, ndo utisho. Unabadilika, Unakuwa na mamlaka ambayo sio ya kawaida. Maana kila utakapokanyaga, utakapokwenda, kila mtu anasema yes, yes. Unapewa kiti kwa sababu uko tofauti nao. Haleluya. Haleluya. O Mungu, naomba kibali cha kufanya nini? Nionekane kwa watu. Ili ufanye nini? Ili upendwe. Kupendwa haitoshi mpaka waweke chini yako. Ndipo utaweza kuwa na madaraja ya mafanikio ambayo hayana kikomo. Haleluya. Tuvumilie joto, ndio hivyo hivyo. Sasa joto likishakuwa kama hivi, mtu anamwambia Mungu Baba, naomba unibariki nikapate ka fedha nilete feni, si ndivyo? Ndio kanisa linajengwa hivyo. Kanisa hili lijengwe lazima uone mazingira mabaya mabaya, ili ukaguswe utengeneze mazingira mema. Baada ya hapa Jumapili najua tutafunga kwa jina la Yesu. Kwa joto hili tunanyukwa. Yaani hapo utisho unapata vizuri. Unapata utisho bila kutaka. Mwambia Mungu, kwa joto hili sitoki bila utisho humu. Aongeze jingine ili tuwe na utisho. Haleluya. Kwa utisho unatakiwa kuwa ndani yako. Utisho uwe ndani yako. Selina, simama. Simama nikwambie. Simama. Hapo hapo tu. Mfano Selina mnavyomuona, ana utisho, ana utisho. Watu wengine akili zao wanazijua wenyewe zilivyo. Selina utisho anao, ana utisho. Anao. Anao. Mkimwangalia vizuri hivi usoni. Haleluya. John, simama. Hapo hapo simama. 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 Ukimwangalia vizuri ana utisho, ana utisho. Si mkatofautisha nyeupe na nyeusi, mkatofautisha, mkaipa nyeusi nyeupe ndio utisho. Haleluya. Sasa watu wawili wote wanampenda Mungu hawa. Amen. Wote wanampenda Mungu. Na wote wana kusudi, kuna kusudi lipo ndani yao ambalo Mungu amelipanda ili litimizwe hapa duniani. Haleluya. Lakini sasa wewe inawezekana unatumia macho kwa kuwatazama, yes. Lakini ukiangalia kwa ndani zaidi utaelewa kama huyu mtu yuko tofauti na huyu kiroho. Ukiangalia tu kawaida, unahitaji kutumia nguvu sana na akili nyingi sana. Anaomba, anaomba, lakini anaomba zaidi kuliko yule. Haleluya. Sasa ukiwa ni mtu wa Mungu, ndio maana unakuwa na uwezo wa kuelewa kwamba huyu ndiye kanaye jini, huyu sio mtu. Sababu kuna vitu unavifeel. Kwa hiyo nikisimama hapa kuna nguvu naisikia inanivuta kubwa kuliko huku. Lakini nguvu ipo ila inafinywa na vitu fulani ambao viko yamkini kwenye kichwa, kwenye mawazo, kwenye kutembea. Visipoondolewa manake vinapunguza ile nguvu ya kushambulia ili kutafuta ile mamlaka na utisho. Oh, haleluya. Amen. Kwa manake hapa kuna utisho kwa sababu muda mwingi sana kuna Mungu Mungu, kuna Mungu Mungu, muda mwingi sana soko. Hapa kuna, unajua Selina, shida ya Selina ni moja. Ana malalamiko ndani ya moyo wake. Moyo wake haujapata nafasi ya kumwambia Mungu sasa kaa hapa. Moyo wake ni malalamiko, karibu. Mimi sijui nini, karibu. Mimi sijui kwa nini, karibu. Mimi mpaka lini, karibu. Ndo maombi yao, ndo maombi yanatembea. Lakini huku kuna Baba, niko mbele zako. Baba nione, Baba nitumie, Baba nipeleke. Sino, hata kama vikija vikatikisa, kuna uharaka wa kutoka. Simeelewa? Mungu haingii ndani yako kwa sababu umemuita. Anaingia naye kwa sababu uko tayari kuwa naye na usimpoteze. Haleluya. Siku ukiacha malalamiko, Siku kiacha mimi mpaka lini? Ukiviacha hivyo, Mungu anaanza kuja taratibu, kwa sababu umekomaa akili. Usipokomaa akili, Mungu aje kwako. Atakuwa anatuma kama malaika Gabriela. Ndo kana kuja kana kuliwaza. Kanasema mimi hapa ni mdogo wake Gabrieli, ninakuliwaza. Lakini ukiwa sasa ni mtu hodari, hauna malalamiko, ni mwepesi kwenda kwa Mungu, sio mwepesi kwenda kwa mwanadamu. Mungu anasema oho, huyu ni wa kwangu. Anakuja, anakuja. Akisha kuanza kuja kwako ndio utisho unaongezeka. Utaambia sikiliza, Baba Mungu uliye hai Yesu Kristo, namtaka baraka kwa maisha yangu. Aje. Baraka pote taarifa ata. Shangaa anakuja. Why? Utiisho umemuita. Baba Mungu, nataka pesa. Popote penye malango yangu ya pesa yalipo na yafungua. Pesa itafunguka. Itafunguka. Shangaa inakuja. Wewe mtu anasema, yaani, oh Betwan, uko wapi? Nimesikia kukupa tu. Kwa hiyo hajasikia. Wewe utiisho na mvuta akupe. Kwa stelio hautimizi ndoto yako. Hautimizi maono yako. Sasa jinsi ulivyo wewe, unafikiri unatimiza? Unaiomba asubuhi, Baba nimeamka asubuhi, naomba uniongoze. Amina. Hayo unasubiri kuongozwa. Kuongozwa, unashangaa, mbona kama siongozwi? Saa 6 inapita, 7 inapita, 8 inapita, 9 inapita, mpaka 10. Asante Bwana Yesu, ni jioni sasa narudi nyumbani. Muulize Mungu, umeniongoza kweli leo? Tukae wote. Haleluya. Utisho uwe ndani ya mtu. Huyu mtu ataweza kufika anapokwenda. Lakini tusome Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. 6:10. Haleluya. Tuko pamoja hapo? Yes. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye zile sifa zote ambazo nimekutajia nakupa vifungu vinavyotembea na hizo sifa. Haleluya. Amesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Sema ila za shetani. Kwa kumbe kuna ila za shetani. Kuna mipango mibaya juu yako ya shetani ambayo inazungumza kukuharibu, kuharibu sifa ulionayo rohoni. Ipo. Sasa hiyo inakuja kudidimiza mipango ambayo iko ndani ya kichwa chako. Sasa ili ushinde mipango ya shetani ni kuvaa silaha za Mungu zikae ndani yako. Uvae mamlaka vyote, uvae moto, uvae maombi, uvae wokovu. Uwe na upanga usio wa kawaida ili uweze kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Watu wengi ni walegevu kiroho. Na hata ukisikia kuomba kwao wanaomba kilegevu. Na hata ukisikia mistari ambayo umeshika ni mistari ya ulegevu. Inatenda kazi kwa mtu aliye hodari ile mistari, lakini kwako itende kazi sababu inakutia moyo wewe. Baba, yani pale anavyoniambia nimwekee maji ananifokea. Sasa aliyepea talaka anakuambia wewe sio ndoa za ovyo hizo. Anasema siku ndivyo anaona kubali. Haleluya. Unakuwa na watu walioshindwa, ndo marafiki zako. Unakuwa na watu ambao wakikaa vikao ni kweli maisha wengine. Naona kuwa na marafiki zako hao. Unakuwa na hauna watu ambao wanaongea habari za Mungu. Hauna watu ambao wanaongea habari za mafanikio kutokana na Mungu. Hauna watu ambao wanaongea mafanikio kutokana na maombi. Hauna. Una watu ambao mambo yao ni yako negative, negative. Hakuna cha kuzaa ndani yao. Ni mazingira. Ukiwa na watu kama hauwezi ukatoboa. Haleluya. Usiwe na watu kwenye maisha yako ambao hawaofu, hawana cha kuofa chochote kwenye maisha yako cha kusababisha ufike kwenye malengo yako. Never. Haleluya. Hata hapa kanisani ukigundua kuna mtu kama eleweki, cut off. Njoo pembeni mwambie Mungu nataka mtu ambaye tukikaa pamoja tutakuona. So kila mmoja hapa atatimiza malengo yako. Kuna wengine hapa wana roho za Yuda. Kuna wengine hapa hawaeleweki. Kuna wengine wako hapa lakini mioyo yao ina usuda. Yaani wana roho za paka lakini wapo kanisani. Sio watu wa kutembea nao. Wokovu ni mzuri, ila uzuri wa wokovu unatokana na vile ambavyo upo na navyokuzunguka vikoje. Uko unanielewa? Ili uonekane vizuri kufika unapokwenda, mazingira yako yanaweza yakakuangusha ama yakakusapoti kufika. Na ndani mazingira ni watu ulio nao. Amen. Wakati nakuwa kwenye wokovu wangu, niliangalia nataka kufanya nini, nataka kuwa nani baadaye, nataka kufika wapi baadaye. Nikagundua kwamba sifa ambayo natakiwa kuwa nayo ni kuwa muombaji sana. Amen. Na ili sasa nifanikiwe kwenye kuomba sana, sijui kuomba, nataka kuwa na rafiki ambaye anaomba sana. Nisipokuwa naomba, yeye anaomba, nisikie kuumia, niombe mpaka nitajua. Ikatokea. Haleluya. Wewe na mwenzako mlioambatana pamoja mnaulizana, jamani, hey, yani ila jana nani anaomba? Yaani wote mnaanza kumsupport mwenzenu watatu, alafu mnatembeaga pamoja, ndio mnakuwaga pamoja. Mkifika nyumbani mkikaa pamoja, funga TV hapo tuangalie Uba. Nafungua Uba. Na ni watu ambao mnataka kufika mbali. Uba. Alafu mmoja hapa ana jini mahaba, mwingine hapa ana jini maiti. Hapa. Kwa hiyo jini maiti na fiki na jini mahaba wako pamoja. Wanaanza kusemezana pamoja. Unaona wajinga wetu hawa. Usiku tuwafanyie nini? Wanakuambia huyu nitamuua au nitalala naye mimi. Huyu sijamaliza bali nilale naye kwanza nimchafue, ni mnajisi. Huyu nishamaliza na kutaka kuua. Haleluya. Ndio urafiki mnakuwa. Hauna rafiki ambaye anakuambia kuna kitu nimeoneshwa. Tukishughulikia katika maombi. Haleluya. Hauna rafiki ambaye anakuambia ndoto nimeota, nadhani tuifanyie kazi. Au rafiki anakuambia nasikia msukumo kufunga siku tatu kavu, tufunge, tafute sehemu. Hauna rafiki kama huyo. Hauna. Na ndio maana hata wengine tunakuja kwenye kuchagua, tunachagua watu wa ovyo kwenye ndoa. Unachagua mtu ambaye mimi anakuambia nipikie, nipikie, siku nipikie. Ukae ndani upike, sio kuomba, sio kumtafuta Mungu. Kanisani sitaki nikuone. Na ndio mume uliyomchagua. Na huko unajinadi mtaani kama mimi ni mke wa mtu, ni mke wa jambazi wewe. Mtu ambaye hana hofu, amogopi Mungu kusema sitaki nikwende kanisani, huyo si jambazi huyo. Ni mtu huyo. Si pepo limevaa kabisa kinywa chake na uso wake na masikio, asisikie chochote. Ukichagua vizuri kwenye mazingira utafika mbali. Haleluya. Utafanya nini? Utafika mbali. Hiyo ni ya ngapi? Ya nne. Ya tano, kujifunza. Ya tano, kujifunza. Mtu yeyote ambaye anahisi anajua, huyo atoboi. Amen. Mtu yeyote ambaye anahisi yeye anajuaga, huyo hatoboi, hawezi kwenda popote. Waliofika na kufanikiwa walikaa darasani wakajifunza. Tunasema kwamba elimu haina nini? Haina mwisho. Usipojifunza kuhusu kipi kifanyike, tufanyefanyeje kwa kujifunza, na vitu vingine huvijui. Amen. Vitu vingine huvijui. Yaani mimi hapa niseme kwamba hivi nilivyoitwa hapa na utumishi nilionao mimi nijifunze kwa nani? Nijifunze kwa nani? Ndugu, kuna watu hiyo kazi ambayo wanaifanya wana miaka 70 wanaifanya, wana miaka 30 wanaifanya. Wewe una miaka 3 2 unalinga, unainua mpaka mabega hivi. Mimi siwezi nikaombea na mtu, nikaombewa na mtu. Ndugu yangu, kuna watu ambao unaona walifika pale, waliombewa na watu wamefika pale. Wewe unasema mimi siwezi kuombea, lakini cha kushangaza kuna kifungo kimeshindikana kutoka. Umeshafunga na kuomba, lakini wapi? Jifunze. Kaa chini, sikiliza mafundisho yanasema nini. Ndani ya mafundisho kuna ufungulivu. Ufunguo wa kwanza wa maisha yako unategemea na unachojifunza.
Unategemea na unachojifunza. Tuko pamoja? Unanielewa vizuri? Amen. Hey, siku moja nikaenda sehemu kwa kuna mchungaji anahubiri. Sasa unajua ukishazoea kufundisha mafundisho ambayo Mungu anakufunulia, ukienda ukasikiliza mtu anafundisha alafu hakuna ufunuo mpya, kunasikia kama kumelala, kama hakuna kitu kipya. Unahitaji kitu kipya kwenye maisha yako. Nikakaa pale, alipanda mchungaji wa kwanza akafundisha, akapanda wa pili akafundisha, akapanda wa tatu. Nilikuwa na dale na kalamu yangu na Biblia. Sasa wa kwanza alipopanda akafundisha upendo. Amen. Nikaandika, nikaandika, lakini nikawa kuna kitu nakikosa. Nafanya nini? Nakikosa kabisa kukipata ndani ya mafundisho, lakini nikajitahidi kuandika, kuandika. Unajua hata kama unaijua Biblia vizuri, akipanda mtu mmoja amesimama mbele yako anakufundisha, chukua andike. Azonga anaongea mistari ya Biblia, andika. Wewe andika tu. Mimi nikafanya tu naandika, lakini nasikia kabisa kuna kitu kinapwaya ndani ya kichwa changu. Naona anafundisha upendo, lakini anafundisha kitu ambacho mimi nakijua. Nahitaji nifundishe ambacho sikijui ili nipanue ema ya akili yangu. Kapanda wa pili akafundisha, akaendelea kufundisha. Kapanda wa tatu. Wai. Hey. Ameingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Tukaanza kusema Mungu anakupenda. Akasema unajua Mungu anaongea taratibu, sauti na mamlaka, sauti inanikamata, sauti inanitisha kwamba nisikilize. Nikasema huyu ndo mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Akasema upendo sio huo ambao unautambua, ama unasema agape love sio hiyo, sio hivyo hivyo, viache. Akasema siku ukigundua kwamba wewe maombi na wewe ni tofauti, ukigundua kwamba wewe na neno ni tofauti, jua kabisa hauna upendo ndani yako, hata kama unampenda mke wako kiasi gani, hauna upendo. Hey, nikashtuka. Nikasema huu ni ufunuo mpya. Kwa nikajua kwamba kumbe ukikosa upendo ni pale ambapo umekosa kuwa kwenye system inayokupeleka machoni pa Mungu. Vingine vya duniani hivi havina maana. Haleluya. Upendo manake kwamba ukipenda kile kinachokupeleka machoni pa Mungu, that is love. Hapo ndipo Mungu anapoachilia upendo wa agape kweli kweli, ili mambo yanyooke. Haleluya. Nikasema wow, hiki ni kitu. Nikajifunza. Nikaanza kuelewa kwamba sihitaji kumpa mwanadamu upendo kabla kuingia kwenye system ambayo inamhusu Mungu kwa habari ya wewe, yeye ni nani, nimjue, niwe karibu na yeye. Nikajifunza. Haleluya. Watu wangu wanakosa maarifa. Wanakosa maarifa kwa sababu hawajui huku kwa Mungu kuna nini ambacho nakihitaji ili wavae husika. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes. Natamani tujifunze sana. Chingine kukubali kuelezeka na kufundishwa. Kingine ni utii. Kingine unyenyekevu. Kingine ibada. Kingine maombi. Naenda kwa haraka haraka tukimbie. Kingine neno la Mungu. Kingine usipoteze ulichonacho ili kikupe kingine. Usipoteze ulichonacho ili kikupe kingine. Tumefika wote hapo? Tumefika wote hapo? Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu hapa?
Amen. Na imani kwamba tuliokuja hapa leo tumekuja kubadilishwa, si ndivyo? Tumekuja hapa kumaliza shida zetu, si ndivyo? Tumekuja hapa kutatuliwa yale ambayo yanatusibu, yale ambayo yanatusumbua, si ndivyo? Kwa maana yake hapa tunahitaji kujiachilia ili Mungu afanye kazi ndani yetu, si ndivyo? Kwa hiyo tuliyeko hapa, haupo hapa ili tukuone leo, upo hapa ili Mungu akuone, si ndivyo? Kama umekuja hapa una mambo yako, kichwa chako kimevuta bangi, iambie bangi ichomoke, jiachilie machoni pa Mungu ili Mungu akukarabati, ili Mungu akupe. Uko hapa, unajua kuna vitu vingine, ibada sio ishu ya mazoea. Ibada inahitaji mtu ambaye yuko tayari kuhudumiwa na kushughulikiwa na Mungu. Haleluya. Ibada sio hivi ambavyo umekaa hapa tu umekaa. Mwingine anawaza huyu kanikosea, huyu simpendi, huyu si amenisema vibaya. Hiyo sio ibada. Huo ni uchawi uko unaofanya sasa. Ile ibada inatakiwa uwe tayari, uwe na moyo ambao uko free ili Mungu afanye kazi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hizo ni sifa za mtu ambaye anataka kutimiza ndoto zake kupitia Mungu, kutimiza maono yake kupitia Mungu. Sio hivyo ambavyo upo. Sio hivyo. Haleluya. Siku moja nilikuwa nina hasira. Nilisikia hasira kukasirika. Mpaka kuomba nikaa nashindwa. Nikaenda kwa nikasema nitaomba baadaye. Amen. Nilivyokwenda nimekaa tu kitandani, joto likawa kubwa sana, sio la kawaida. Joto likawa jingi mno. Ikabidi sasa nitoke niingie bafuni. Nikasema maji kidogo, joto itapungua. Nikarudi. Nikarudi kulala. Nirudi kulala, lakini nasikia kifua changu kama kinataka kupasuka. Nina hasira kali sana, hasira. Na aliyenikosea natamani umkunje, lakini nashinda hata kumkunja. Nikasema nifanye nini? Sauti ikaniambia ushakufa tayari. Hey! Nikasema nishakufa tena kivipi? Ushakufa hapo ulipo. Kitakachokuja wanakutafuna. Maana umefungua mlango ili adui akushughulikie. Haleluya. Nikatoka pale nikarudi, joto kali sana, kali sana, kali mno. Kile chumba ulikuwa ukilala, ukiamka asubuhi kitanda chako na wewe na godoro na mashuka mnafanana, maana wote mmeroa. Sauti ikaniambia umekufa, umekufa tayari. Nikaingia kuomba, siwezi kuomba hasira. Sauti ikaniambia uwezo ukaomba na uwezo ukafanya chochote. Anza kusamehe. Pale pale nikaanza kusamehe, napiga kifua pa pa pa. Nilikuwa na hasira kali sana. Piga kifua, piga kifua, nasamehe. Sauti ikaniambia mwite mara saba huyu mtu aliyekosea. Mwite mara saba ambaye nakusamehe. Nakusamehe. Namuita Baraka, nakusamehe. Lakini nasikia kabisa kama hichi kinywa kinatetemeka kusema Baraka. Ai. Nasikia jina lini kama jina kama tusi la nguoni lile jina. Lina lika kulitamka naona kama nampa kama cheo kumtamka. Baraka amenikosea. Mara ya pili Baraka nalia. Mara ya tatu nalia. Mara ya saba niliinuka ngumi nikapiga ukuta. Unaona hasira hiyo? Maana ulikuwa umekufa. Piga ukuta, Baraka nimekusamehe. Na ukuta. Nikavimba mikono hapa. Sasa naye mjinga. Ni Baraka mimi. Baraka yuko bisa na anapeta tu anaenda. Hajapiga ngumi ukuta, mimi nishapiga. Yeye yuko bisa na maisha yake. Amen. Na nikagundua kwamba kuna muda mwingine vitu vinakuja kukufundisha, lakini inabidi uhakikishe shule inakamilika. Unaondoka hapo kwenye shule hiyo, unaiacha hiyo shule, maana yake inabidi ifike mwisho ili utoboe ufike sehemu nyingine. Haleluya. Ndivyo tunatimiza ndoto. Ndivyo Mungu anatupa watu. Mungu hatakupa watu kama una kisirani. Mpaka kisirani kiishe ndipo akupe watu. Mungu hawezi kukupa watu kama una mdomo mdomo. Mpaka mdomo mdomo uishe ndipo akupe watu.
Kuna watu utawapata kwenye maisha yako mpaka uache tabia ulionayo. Uko na mimi? Yaani never, kuna watu utawahi kuwapata unaowatamani waje. Kuna mume utompata, kuna mke utompata mpaka ubadilike hivyo ulivyo. Leo kabisa mimi tumelelewa hivi. Naona jamaa mfanye Mkristo aliye hai. Tumelelewa hivi. Kivipi? Si ujambazi sugu amekupa wazazi wako. Eti sisi yani eti mimi eti nimpigie magoti mwanaume. Sha. Waliompigia ni wajinga. Ah! Hey, nikwambia. Hey, mimi eti nipige magoti mwanaume kama nani? Yaani yeye nani? Jioe sasa. Jioe. Kama unafikiri kuoa ni rahisi, sipige, usitaki kupiga magoti. Jioe, jipelekee mahali na posa juu yake, jivalishe shera na suruali. Alafu jipeleke kwa kuhani, mwambie hii pete ya kwangu na mke wangu huyu hapa namvalisha. Jioe. Alafu mwambie sikupigie magoti mke wangu. Pale pale tutakwambia sasa wewe kweli umeweza. Maana utakuwa umeleta jambo jipya kwenye ulimwengu wa dunia. Jifunze. Weka mabadiliko ndani yako. Ndivyo tunakwenda. Haleluya. Twende kwenye Biblia sasa. Kumbukumbu la Torati 11:25. Kumbukumbu la Torati 11:25. Tumuone sasa huyu mtu ambaye anahitaji kuwa na ndoto iliyo kamilifu na kutimiza maono. Anafanya fanyaje? Anataka aendeje? Ni mtu aina gani ili afike anapokwenda? Twende. Nasoma. Apata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu, Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Haleluya. Tunapokuja kwa mtu ambaye anataka kuwa hodari, awe shujaa, awe na juhudi, huyu mtu anatakiwa ahakikishe utiisho wa Mungu uko ndani yake. Sema utiisho wa Mungu. Sema utiisho wa Mungu. Sema tena. Utiisho manake una roho ya kuogofya, una roho ambayo ukifika sehemu kila moja inabidi akul, inabidi atulie, akupe nafasi. Haleluya. Unaelewa vizuri? Yaani kwamba kama hujasema utasema oh, kafika. Unatulia. Maana una nafasi ya kuteka nyara vitu vyovyote ambavyo utakutana navyo. Aliposema mtakanyaga na kumiliki kwa nyayo zenu, kama nilivyomwambia mtumishi wangu Musa. Sio rahisi kukanyaga na kumiliki pasipokuwa na utisho ndani yako. Haleluya. Kwa kama una maono ya kufanya kitu kikubwa, kama una ndoto ya kuwa mtu mkubwa, utisho ukae ndani yako. Maanake Mungu mwenyewe aishi ndani yako, atembee ndani yako, azungumze ndani yako, aonekane yeye, usionekane wewe. Hapo ndipo utaweza kutimiza safari yako ya kusonga mbele. Haleluya. Nishapaka story kwamba niliwaambia hapa kwamba nilipogundua kwamba nahitaji kutumika kwa Mungu, lakini muda nilionao ni mdogo, natakiwa kurudi nyumbani haraka sana, lakini muda ambao natoka ndo kama ikwaya ndo imeanza kuimba. Nikasema hapana, leo Mungu kitaeleweka. Kitafanya nini? Kitaeleweka. Na nilipokwenda kweli kilieleweka. Wakamuona Mungu, hawakuniona mimi. Kwa sentensi zikabadilika, badala ya kunisema nikapewa karibu. Haleluya. Haleluya. Tunabadilisha mambo tukiwa ni watu wa Mungu, tunabadilisha mambo. Na ndio maana mtu wa Mungu akiamua kufanya jambo kama ana Mungu, mpe muda fupi sana linatimizwa. Haleluya. Yes. Utisho ukiwaka ndani yako, ni Mungu amewaka. Ni Mungu amefanya nini? Amewaka. Kama kila nikikuona ukiingiaga pale, hata uso wako unabadilika. That is utisho. Ukiingiaga pale kuna sauti unakuaga nayo, ndo utisho. Unabadilika, unakuwa na mamlaka ambayo sio ya kawaida.
Maana kila utakapokanyaga, utakapokwenda, kila mtu anasema yes, yes. Unapewa kiti kwa sababu uko tofauti nao. Haleluya. Haleluya. O Mungu, naomba kibali cha kufanya nini? Nionekane kwa watu ili ufanye nini? Ili upendwe. Kupendwa haitoshi mpaka waweke chini yako. Ndipo utaweza kuwa na madaraja ya mafanikio ambayo hayana kikomo. Haleluya. Tuvumilie joto, ndio hivyo hivyo. Sasa joto likishakuwa kama hivi, mtu anamwambia Mungu Baba, naomba unibariki nikapate ka fedha nilete feni, si ndivyo? Ndio kanisa linajengwa hivyo. Kanisa hili lijengwe lazima uone mazingira mabaya mabaya ili ukaguswe utengeneze mazingira mema. Baada ya hapa Jumapili najua tutafunga kwa jina la Yesu. Kwa joto hili tunanyukwa. Yaani hapo utisho unapata vizuri. Unapata utisho bila kutaka. Mwambia Mungu, kwa joto hili sitoki bila utisho humu. Aongeze jingine ili tuwe na utisho. Haleluya. Kwa utisho unatakiwa kuwa ndani yako. Utisho uwe ndani yako. Selina, simama. Simama nikwambie. Simama. Hapo hapo tu. Mfano Selina mnavyomuona, ana utisho, ana utisho. Watu wengine akili zao wanazijua wenyewe zilivyo. Selina utisho anao, ana utisho. Anao. Anao. Mkimwangalia vizuri hivi usoni. Haleluya. John, simama. Hapo hapo simama. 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 Ukimwangalia vizuri ana utisho, ana utisho. Si mkatofautisha nyeupe na nyeusi, mkatofautisha, mkaipa nyeusi nyeupe ndio utisho. Haleluya. Sasa watu wawili wote wanampenda Mungu hawa. Amen. Wote wanampenda Mungu. Na wote wana kusudi, kuna kusudi lipo ndani yao ambalo Mungu amelipanda ili litimizwe hapa duniani. Haleluya. Lakini sasa wewe inawezekana unatumia macho kwa kuwatazama, yes. Lakini ukiangalia kwa ndani zaidi utaelewa kama huyu mtu yuko tofauti na huyu kiroho. Ukiangalia tu kawaida, unahitaji kutumia nguvu sana na akili nyingi sana. Anaomba, anaomba, lakini anaomba zaidi kuliko yule. Haleluya. Sasa ukiwa ni mtu wa Mungu, ndio maana unakuwa na uwezo wa kuelewa kwamba huyu ndiye kanaye jini, huyu sio mtu. Sababu kuna vitu unavifeel. Kwa hiyo nikisimama hapa kuna nguvu naisikia inanivuta kubwa kuliko huku. Lakini nguvu ipo ila inafinywa na vitu fulani ambao viko yamkini kwenye kichwa, kwenye mawazo, kwenye kutembea. Visipoondolewa manake vinapunguza ile nguvu ya kushambulia ili kutafuta ile mamlaka na utisho. Oh, haleluya. Amen. Kwa manake hapa kuna utisho kwa sababu muda mwingi sana kuna Mungu Mungu, kuna Mungu Mungu, muda mwingi sana soku. Hapa kuna, unajua Selina, shida ya Selina ni moja. Ana malalamiko ndani ya moyo wake. Moyo wake haujapata nafasi ya kumwambia Mungu sasa kaa hapa. Moyo wake ni malalamiko, karibu. Mimi sijui nini, karibu. Mimi sijui kwa nini, karibu. Mimi mpaka lini, karibu. Ndo maombi yao, ndo maombi yanatembea. Lakini huku kuna Baba, niko mbele zako. Baba nione, Baba nitumie, Baba nipeleke. Sino, hata kama vikija vikatikisa, kuna uharaka wa kutoka. Simeelewa? Mungu haingii ndani yako kwa sababu umemuita. Anaingia naye kwa sababu uko tayari kuwa naye na usimpoteze. Haleluya. Siku ukiacha malalamiko, siku ukiacha mimi mpaka lini, ukiviacha hivyo, Mungu anaanza kuja taratibu kwa sababu umekomaa akili. Usipokomaa akili, Mungu aje kwako. Atakuwa anatuma kama malaika Gabriela. Ndo kana kuja kana kuliwaza. Kanasema mimi hapa ni mdogo wake Gabrieli, ninakuliwaza. Lakini ukiwa sasa ni mtu hodari, hauna malalamiko, ni mwepesi kwenda kwa Mungu, sio mwepesi kwenda kwa mwanadamu. Mungu anasema oh, huyu ni wa kwangu. Anakuja, anakuja. Akisha kuanza kuja kwako ndio utisho unaongezeka. Utambia sikiliza, Baba Mungu uliye hai Yesu Kristo, namtaka baraka kwa maisha yangu. Aje. Baraka pote taarifa ata shangaa anakuja. Why? Utiisho umemuita. Baba Mungu, nataka pesa. Popote penye malango yangu ya pesa yalipo na yafungua. Pesa itafunguka. Itafunguka. Shangaa inakuja. Wewe mtu anasema, yaani, oh Betwan, uko wapi? Nimesikia kukupa tu. Kwani hajasikia. Wewe utiisho na mvuta akupe. Kwa stelio hautimizi ndoto yako. Hautimizi maono yako. Sasa jinsi ulivyo wewe, unafikiri unatimiza? Unaiomba asubuhi, Baba nimeamka asubuhi, naomba uniongoze. Amina. Hayo unasubiri kuongozwa. Kuongozwa unashangaa, mbona kama siongozwi? Saa 6 inapita, 7 inapita, 8 inapita, 9 inapita, mpaka 10. Asante Bwana Yesu, ni jioni sasa narudi nyumbani. Muulize Mungu, umeniongoza kweli leo? Tukae wote. Haleluya. Utisho uwe ndani ya mtu. Huyu mtu ataweza kufika anapokwenda. Lakini tusome Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. 6:10. Haleluya. Tuko pamoja hapo? Yes. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye zile sifa zote ambazo nimekutajia nakupa vifungu vinavyotembea na hizo sifa. Haleluya. Amesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Sema ila za shetani. Kwa kumbe kuna ila za shetani. Kuna mipango mibaya juu yako ya shetani ambayo inazungumza kukuharibu, kuharibu sifa ulionayo rohoni. Ipo. Sasa hiyo inakuja kudidimiza mipango ambayo iko ndani ya kichwa chako. Sasa ili ushinde mipango ya shetani ni kuvaa silaha za Mungu zikae ndani yako. Uvae mamlaka vyote, uvae moto, uvae maombi, uvae wokovu. Uwe na upanga usio wa kawaida ili uweze kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Watu wengi ni walegevu kiroho. Na hata ukisikia kuomba kwao wanaomba kilegevu. Na hata ukisikia mistari ambayo umeshika ni mistari ya ulegevu. Inatenda kazi kwa mtu aliye hodari ile mistari, lakini kwako itende kazi sababu inakutia moyo wewe. Baba, niko mbele zako, imeandikwa usiogope, niko pamoja na wewe. Oh, wakati tunaomba hivyo kuna kajini kako pembeni kameshika tama hivi, kana kuangalia, usiogope nini bo? Hey, usiogope nini? Kako hapa kana kuangalia. Sikiliza, vitu vingine havitokuacha mpaka uwe na mamlaka kuvizidi. Haleluya. Kuna roho hazitatoka kwako mpaka uwe na mamlaka kuizidi ile roho. Sasa ile mamlaka ile kubwa ili uzidi hii roho haiji kwa baba nisaidie, baba nivushe, baba nipeleke kule, baba unanionaje, baba haipo hivyo. Oh, mtume, kwenye sala zako usinisahau, niombee. Kama nani? Haleluya. Hey. Mtume mwenyewe kaamka asubuhi tumbo linamuuma. Haujui amelalaje mtume. Wewe unafikiri haumwagi? Anasema mtume, Na mimi niombee kwenye sala zako. Mtume naye kwenye sala zake anasema nakemea pepo kwenye tumbo langu. Hata kukumbuka kweli. Hivi apostle ananiombeaga sana. Amani Mungu asante. Ni uongo, kakudanganya. Ingia rohoni uchunguze kama kwenu natamka. Unafikiri wewe watu wote nitawaambia kweli nitawakumbuka? Eti kuanzia hapo mhesabu mpaka kule. Nitawakumbuka kweli wakati mmoja. Kila mmoja pa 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 pa. Nitakumbuka. Baba, nainua kanisa, nainua shirika wote, nimemaliza, ndivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa umekaa vizuri ile shirika wote itakuingia. Kama umekaa ovyo ovyo ushangaa, sio mshirika kumbe hata waga upo lakini haupo. Inakupita. Haleluya. Mtu hodari ambaye anajua anakoelekea amezibeba silaha za Mungu. Hana muda wa kupoteza. Ana nini? Hana muda wa kupoteza. Tutashangilia na tutafurahi, tutacheka kwa sababu tumeshinda. Na ushindi hautokuja kwa sababu tuliombewa, kwa sababu tulisimama. Ndio tutaona ushindi tena. Haleluya. Haleluya. Yes. Kuna binti moja kwa tunasali wote, ni mtendakazi sehemu. Binti alikuwa na kiburi. Ni kiburi, alafu vijana wamemharibu, wanamwambia ni mzuri. Kwa hiyo unajua ukishaambiwa ni mzuri, usipokuwa na akili nzuri unakufa mapema, kwa sababu unakuona ni mzuri. Ile binti hata staili ya kutembea, kwanza alikuwa yani mwenyewe tu ni mzuri kwa uso, lakini sio mzuri kwa umbo. Ushanielewa hapo? Ana vitu ambavyo havieleweki, lakini usoni anaeleweka. Sasa alipomsifia kuna mtu alimharibu akasema na huku pia ameumbika. Kumbe ana. Unajua ukitaka kumpumbaza mpumbavu, msifie upumbavu wake. Hapo umemaliza. Kwa hiyo alipokuwa anakuja, yani mpaka vidole ni mtenda kazi. Hata ameshika vile vishuka vile. Sasa unajiuliza, unamjua pepo wewe? Unalijua pepo la kunanisha ndala hizi vidole hivi? Unatembea. Au unatembea kabisa. Yaani unacho kifosi kiwepo kimeukataa. Lakini una kifosi kije. Kwa kasura kalikuwepo. Sasa siku moja mchungaji akasimama. Sasa nasikia kutabiri. Nasikia kutabiri. Mnavyoshangilia na kuna unashangilia. Watu wakashangilia. Ai, ai, pray, ai, prophesy daddy, daddy. Nasema makanisa ya kinabii. Akasema nyanyuka wewe binti. Akasema umejua wewe umekufa wewe. Ila uoni. Hey. Kaanza kuwaza sifa za mzuri zimeanza kufa kufa. Umekufa wewe. Akasema kinachokumaliza mpaka leo ni kiburi chako. Na kinachokumaliza zaidi ni watu ulio nao. Lakini wewe muda sio mrefu utakuwa na roho mbaya, sio kawaida. Amen. Huyu ni binti ambaye alikuwa hasemwi na mtu yoyote. Ukitaka kusema naye njoo unacheka, msifie, mwambie uongo uongo, hivyo hivyo hivyo. Siku hiyo aliposemwa hadharani mbele ya watu, kilimchomoka kimbelembele, kilimchomoka kisabengo, kilimchomoka. Sasa wewe ushasema umekufa afu uje na kishuko ufanye hivi. Si nitakwambia acha kufa wewe. Si nakwambia acha kufa. Wewe bado umekufa wewe. Fufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna vijana kanisani hawakosekanagi wenye tabia kama za sisi kipindi hicho. Kwamba baba akisema neno na tukaona kama ni kanjia kakutembelea, tunatembea nako. Amen. Akija anajifanya fanya ovyo ovyo, tunampa fufuka kwa jina Yesu. Hey! Mpaka akabidi aende kwa mzee, mzee nini? Akasema omba. Tulikuwa tumechoka jinsi alivyokuwa. Listen. Mchoshe shetani lakini watu wasikuchoke. Haleluya.
Simama kwenye nafasi yako, focus, pambana, kuwa hodari, kuwa shujaa, kuwa na utisho, kuwa na moto. Omba kila wakati, omba kila muda, hizo ndo silaha. Omba, kuza thamani ya wokovu wako. Hivyo vinafaa juu yako, vingine vyote havina maana juu yako. Haleluya. Unaona ulivyokaa hapa, unataka kutembelewa leo na Yesu Kristo, lakini haviji hivyo, haviji kiasi hicho. Vinakuja kwa sababu kuna mtu amejua neno linataka afanye nini, aanze kutembea ili afike kule. Haleluya, haleluya. Yusufu aliposimulia ndoto, wakajua hii ndoto ina maana gani. Wakasema hatuwezi kupandwa na kijana mdogo, hatuwezi. Tufanye nini? Tutafanya jambo moja, tumuue. Amen. Tufanye nini? Tumuue. Lakini waliokuwemo ndani ya tumuue kuna wawili ambao Mungu alishaweka kutimiza ndoto aliko ndani ya Yusufu. Nani na nani? Najua wale wawili ambao wasema atusimuue, bora sasa tumuuze tu. Nani na nani? Sisi tumesoma Mwanzo juzi kati hapa. Amjui? Sema kumekucha. Sema tena. Yaani ukisema kumekucha maana yake kwamba mimi hapa sina chocho, sina kitu kichwani. Sema tena kumekucha. Hey! Umeona? Ndoto hazitimizwi hivi hivi. Unabidi unapotoka kila point uelewe jambo, utoe jambo. Unajua ukitaka kushinda msome Yusufu pia. Anakufundisha namna ya kukamilisha ndoto zako, namna ya kufanya vitu vitokee. Sasa hujui hata nani alisababisha Yusufu auzwe, nani alimtetea Yusufu asimuue. Hamjui. Sema kumekucha. Ah, kumbe mshaelewa. Haleluya. Haleluya. Yes. Kaka mkubwa aliposimama na kaka mmoja mwenye maono aliposimama, wakasema hapana, tusiue. Na mmoja akasema mwekeni kwenye birika mtu hivyo, akiwa na dhumuni la kuja amchukue baadaye amrudishe kwa babake. Simshamjua? Mnasoma sasa hivi, mnaenda kusoma. Hai. Ndio pale sasa utakuwa mbele za Mungu unaulizwa uende wapi Baraka? Motoni huku. Afu kijiangalia unavyofanana wa huku unaona kabisa mfanani. Ukiangalia motoni, moto unachoma. Mwambia Mungu, wewe unaonaje? Niende wapi? Na Mungu akamwambia acha ujinga, nenda motoni huku. Na unaenda. Kwa sababu hauna choice. Mtu usipokuwa na choice utoboi. Haleluya. Yusufu kilichomfanya ile ndoto itimie, ndani yake alivaa nafsi yenye uhai ambayo ilizungumza mambo ya uhai kwa maana ya kutetea kile ambacho amekibeba. Na ndio maana alishinda. Alipofika kwa Potifa na mke wake alishinda. Ilikuwa tu ni ishu moja kushinda pale kwa mke wa Potifa. Pale nilikuwa salama salimini. Baraka ongeza. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukitembea kwenye, kuna vibinti vya shule vya chuo hivi. Amen. Kuna vibinti vya chuo ukiviuliza ulichokisomea kinasaidia nini? Mpaka muite rafiki yake, hebu nikumbushe. Kilichompitisha pale ni kiuno chake. Yaani walimu pale walijitwalia utukufu, wakaumaliza wote, wakabakisha kopo, afu akampa degree. Mwambie hivi wasibu, Wamuulize ofisini pale, mwambie hesabu pesa pale. Hesabu tu ya milioni 1 papa. Weke vizuri. Hey. Tashangaa ameongeza sifuri nyingine. Ni bilioni 1. Imetoka wapi sijui. Kumbe kiuno ndo kina akili kuliko kichwa chake.
Haleluya. Ndoto zinakufa. Ndio maana hatutoboi kwa sababu tulioujenga sio. Fungua Mwanzo 4:7 hapo. Msingi sio. Msingi ni mbaya sana. 4:7. Haleluya. Anasema kama ukitenda vyema utapata kibali. Yaani kama ukiamua kuaso, ukiamua kutesekea kile kitu chako, hautapata kibali. Kuliko kupita shortcut hii ambayo unataka kuipitia, kuliko kinyongo chako ulichonacho, kuliko mawazo yako mabaya ulionayo. Kwa kama ukitenda vema hautapata kibali. Muulize mwenzako. Muulize hilo swali. Wengine mmenyamaza kimya kama mabosi. Uliza, mimi nishaongea hapa. Umeona sasa? Hey, mpaka na hapa mnanikatalia eti. Umeona namna ya kupokea baraka za unakubali unapokisikia. Rudia tena. Wengine bado, wengine wamo bado wamekataa, wamegoma. Haleluya. Cain, hayo mawazo ulionayo uwezi ukayakwepa ya mawazo ukayashinda. Mpe Mungu utukufu wake ndani ya moyo wake. Alafu anza kutenda vyema, anza kuwaza kutenda vyema. Una ndoto ya mambo makubwa yanakujia. Hapo uko unaharibu your future. Uko unaharibu nafasi yako, unaharibu mfumo kabisa wa kuelekea unapokwenda, unaharibu. Unaharibu. Haleluya. Kumelala unaanza kusema leo hajanitafuta. Mpaka unageuza kichwa kama umpati, unarudi tena kama umpati. Haleluya. Haleluya. Unapiga mpaka video call na yeye anaitikia. Wasema jamani leo ndio hujanitafuta. Nilikuwa busy kidogo. Jamani. Haleluya. Hapo ni saa 6 usiku. Muda wa kazi. Muda wa nini? Muda wa kazi. Muda wa kupambana huu. Muda wa kupambana huu. Sio muda tena wa kudekezana. Hata kama Mungu amewapitisha kwamba nyie lazima mwende, lakini kuna muda ambao hamtakiwi hata kuonana. Ni muda wa kumwona Mungu. Haleluya. Sababu dhambi sio lazima hicho ambacho nikifikiria. Dhambi hata tu kutokuomba ni dhambi. Hata kutokutenga muda wa Mungu ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. But you are there. Unaminya mamlaka ambayo ingekupeleka kwenye ushindi wako kwa sababu ya hivi ambavyo umejiweka kawaida. Kaini alikuwa hajaua bado, alikuwa hajaua, ila alikuwa anaanza kuwa na mawazo, kwa nini yeye Mungu amsifie kuliko mimi? Kinachokuja manake sio Abel, sio Kaini, ni ndoto na maono na ukubwa alionao Kaini ndio ambao unaofanya Kaini awaze vibaya ili ndoto yake ife, asiende kule. Jiuliza hapo ulipo hapa, mangapi umeyatenda na amefanya urudi nyuma? Leo huko unapoteza vitu vingi, huko unalia, sio kwa sababu tu unalia tu, hapa kuna muda ambao uliupoteza, na ndio maana uko hivi ulivyo. Sema nakataa kupoteza muda kwa jina la Yesu. Nakataa kupoteza muda kuanzia sasa. Nakataa kuwa mtu wa gizani. Nakataa kuwa mtu wa kushindwa na kukaa kwenye dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Yes. Haleluya. Mungu anakupenda na Mungu anategemea makubwa kutoka kwako, na Mungu anahitaji vitu vingi kutoka kwako, na wewe unamtaka Mungu, si ndivyo? Amka kwenye usingizi ambao uko nao. Amka. Jipe sifa ya kimungu ndani yako. Acha kuwa na sifa vya kawaida. Vitu vingine vinatimizwa kwa sababu una maono na unataka. Haleluya. Haleluya.
Yes. Kila kitu lazima kitimizwe. Lazima tushinde kwa sababu tunajua tunapoelekea, tunapokwenda. Siku moja wakati naelekea kuoa, nikampigia bibi yangu nikamwambia nataka kuoa. Akaambia oh wow, akafurahi kweli kweli. Vipi sasa mipango ikoje? Kamwambia nataka sasa nipeleke barua. Akasema sawa. Inakuwaje kuwaje? Vipi hela nini? Nikasema nitapambana. Akasema maskini, ndio hivyo, hauna baba hauna mama, Mungu tu ndo mpambanaji wako. Nikasema Mungu huyo huyo ni mkubwa kuliko mamangu na babangu. Kwa kutokuwepo kwao, kufa kwao sio tatizo kwangu. Wao walishaenda, waliamua kwenda. Mimi sijaambia waende au wabaki. Walienda. Sasa kama walienda na ili jukumu niko nalo mbele yangu, lazima nipambane. Akasema Mungu akusaidie na akusimamie mwanangu, hautoshindwa. Nikazima simu ile, nikaanza kuwaza. Nikasema sawa. Katoka pale ikabidi apigie na ndugu wengine, wakafurahi kweli kweli. Sasa wala hakuniambia kama bibi alivyoniambia. Katoka pale nikaingia magotini, nikamwambia Mungu, mimi hapa nataka kuoa, lakini sina hela yoyote kwenye maisha yangu. Sina, na vyela tu hivi 10,000 20,000. Sasa mimi mke namuolea kwa 20,000. Mimi Mungu nisaidie, nitimishe ambacho kiko mbele yangu, nataka kuoa. Amen. Nikaingia magotini nikamwambia Mungu, kama ulinipa uwezo wa mamlaka ndani ya kinywa changu na uwezo wa kupanga mahari ambayo naitaka wananyo wakaitamka hiyo hiyo, watajua wenyewe. Nikaingia maombi nikasema Mungu, napanga mahari ni hii hapa. Alafu nikasema sasa nataka hii hela ije. Baada ya siku fulani bibi akanipigia simu, umefikia wapi? Nikamwambia bibi, niko natembea, niache kwanza. Niko natembea, niache kwanza. Lakini moyoni mwangu, mawazo yangu, nataka kuoa. Amen. Nataka nini? Nataka kuoa. From nowhere. Mungu akaleta majibu from nowhere. Mungu anataka majibu from nowhere. Mahali ambapo hamna majibu unayoyategemea ndipo majibu yanatokeaga pale. Haleluya. Yes. Ikaja pesa ambayo ilikuwa ni ya issue nyingine kabisa. Nikasema anyway, tabii nifanye jambo hapa. Nikawaza. Nikaanza kuwaza. Huyu hapa ambaye anatakiwa hajatolee mahali, barua itakwenda hapa. Huyu anatakiwa apendeze huyu mtu. Amen. Na mimi natakiwa nipendeze hapa. Sije nikaenda sehemu mtoto wao akaanza kusema, mwanetu unapokwenda Mungu akutangulie, lakini labda mongafu hiyo. Unajua wanakuangalia mpaka sema Wanaomba lakini wako tunategemea simu ya mara kwa mara. Baba, ninavyoona nirudi. Hivyo nikamwambia Mungu nitoe picha ya uharibifu isiingie kwangu. Nataka niwe na picha ya kimamlaka. Nikifika pale seme jembe ile hapa. Mpaka binti asema oh, huyu amechukua jembe. Haleluya. Sio unaingia pale baba mkwe anakuangalia sema, ha! Mwanangu ulikuwa umelala usingizi ukaota anakuja au. Haleluya. Nikasema sasa twende. Kwa sasa tumefika tunapeka mahali. Dadangu akanambia, Denis umekuwa. Nikasema kivipi? Akasema hata kimuonekano tu umekuwa baba. Nikasema ndio maana nao. Akasema yes, ukishakuwa hivi lazima uoe. Nikasema ndio maombi sasa yako yananitengeneza. Yaani kuonyesha kama baba, nilikuwa kama kitoto, si ndivyo? Sasa mjomba wangu akaja.
Nikachukua hela nikampa mjomba pa ya mahali, nikasema hii hapa mzee baba. Kia naenda na hii hapa mzigo. Akasema kuna shilingi ngapi? Nikasema kuna shilingi fulani huko. Akasema tushamchukua huyu wa kwetu. Tulimchukua kweli. Haleluya. Tukaenda. Mjomba akaniambia, mwanangu umekuwa. Umefanya nini? Kuna vijana mjini hapa ovyo ovyo. Kuna vijana. Yaani hata 100,000 hawezi kuitafuta ovyo ovyo. Akasema lakini umepambana mwanangu. Nikasema maombi haya. Haleluya. Haleluya. Yes. Tunaingia ndani, tunamaliza kila kitu. Tunatoka tunarudi nyumbani na furaha kama na mimi naenda kuwa mume wa mtu. Haleluya. Unajua mpaka sasa hivi I'm proud of that. Niko proud sana hicho kitu. Na ndio maana ni ngumu kuteteleka, kwa sababu kilipiganiwa kutoka ndani. Malengo, maono, ndoto vilitimizwa kwa sababu nilikuwa navyo na nikavitimiza kwa nguvu zote. Kitu ambacho unakiown kwa sababu ulikipigania, hauwezi ukakiacha wala kukipoteza. Haleluya. Hauwezi fanya nini? Hey, lazima uendelee kumiliki vitu vyako muda wote, nyakati zote unakwenda na kitu nacho unakuwa nacho. Why? You fought for it. Ulipambana sana kwa ajili ya hicho kitu. Uliweka jasho kwa ajili ya hicho kitu. Ulikuwa unajua kabisa hiki ni cha kwangu, lazima niende mbele, lazima nisonge mbele. Kuna watu hapa mtapoteza vitu vingi kwa sababu hata hamjui namna ya kuvimiliki, na mlivyo navyo pia namna ya kuviweka vikae, hamna uwezo huo. Haleluya. Haleluya. Yes. Nani hapa ulishawahi kuwa na kitu ukakipoteza? Hapa. Nianze na wewe. Ulikuwa na kitu ukakipoteza. Ulikuwa unamiliki kitu afu ukakipoteza. Inua mkono. Ehe. Esther, ulipoteza nini? Mume. Simama, ulipoteza nini? Akisemeki.